Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vuta ni kuvuta inazidi kupamba moto nchini Marekani kuhusiana na ripoti inayoangazia Urusi kujihusisha na uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016. Shughuli ya kuhesabu kura imeanza nchini Afrika Kusini, huku maafisa wa uchaguzi wakisema asilimia 90 itakamilika usiku huu. Mkosoaji wa chama cha upinzani nchini Tanzania aliyepotea wiki iliyopita amepatikana. Na katika habari za michezo usiku huu, baada ya timu mbili za England kuingia fainali ya Ulaya, je, ligi ya Europa nayo kuwa na fainali yenye timu kutoka England? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Malumbano yamezidi kupamba moto juu ya kuipata ripoti ya Robert Mueller kuhusu uingiliaji kati wa Urusi katika uchaguzi wa urais wa Marekani wa mwaka 2016. Rais Trump ametumia uwezo wake maalum kwa kuwazuia wajumbe wa Democrats kupata ripoti kamili ambayo haijafanyiwa marekebisho yoyote. Kamati ya sheria ya bunge imepiga kura ya kumkuta na hatia mwanasheria mkuu kwa kukataa kutoa ripoti kamili au kujieleza mbele yao. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Wanademokrat wameelezea hali hii kuwa ni janga la kikatiba.
The ayes have it, and the committee report as amended is ordered reported favorably to the House.
Kamati ya sheria bungeni ambayo inadhibitiwa na chama cha Democrat kimeamua kumtia hatiani Mueller kwa kufanya dharau. Wao wanataka kuiona ripoti nzima ya Mueller ili kuchunguza kama kuna uwezekano wowote kwamba Rais Trump alizuia kitu.
This was a very grave and momentous step that we were forced to take today to move a contempt citation against the Attorney General of the United States.
Hii ni hatua kali ambayo imetulazimu kuichukua, kumdhalilisha mwanasheria mkuu wa Marekani. Hatukufurahi kufanya hivi, lakini imetulazimu.
We did not relish doing this, but we have no choice.
Hatua itakayofuata ni kwamba baraza lote la wawakilishi kupiga kura zao. Huenda wao wakathibitisha hatua hii na hapo tena mambo yatafika mahakamani. Wanademokrats pia wameghadhibishwa na Rais Trump kwa kufanya upendeleo mkubwa kwa kuzuia ripoti kamili ya Mueller kutolewa.
I can only conclude that the president now seeks to take a wrecking on the Constitution of the United States of America.
Namalizia kwamba hivi sasa rais anataka kuivuruga katiba ya Marekani. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani, rais sasa anatumia uwezo wake maalum kuzuia taarifa ambayo Marekani wanataka kuijua.
The first time in the history of the United States, a president is now exerting executive privilege.
Katika mkutano wa Florida, Rais Trump hata kuonesha kujali.
Almost $40 million. 20 Trump haters, Democrats.
Takriban dola milioni 40.
I call them angry Democrats.
Wanaomchukia Trump wa Democrats 20 na waita wana Democrats wenye hasira.
After 2 years, nothing. No collusion.
Baada ya miaka 2 hakuna kitu, hakuna njama. Tuna mwanasheria mkuu mzuri.
And now the Democrats, we have a great attorney general.
Sasa wana Democrats wanasema wanataka zaidi.
Now the Democrats are saying, we want more.
Kwa upande mwingine, mtoto wa Rais Donald Jr. ameamrishwa kufika mbele ya kamati ya bunge la Senate kujibu maswali zaidi juu ya uchunguzi kuhusu Urusi. Jambo la kushangaza na muhimu hapa ni kwamba kamati yenyewe inadhibitiwa na chama cha Republican. Hii inaonyesha suala hili ambalo limeugubika utawala wa Trump bado halijamalizika. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Korea Kusini ameionya Korea Kaskazini kuhusu hatua yake ya kuendeleza majaribio ya kurusha makombora kuwa itatatiza juhudi za kufanya mazungumzo zaidi na Washington na Seoul. Moon Jae-in alikuwa anazungumza baada ya Pyongyang kurusha kile kinachoonekana kuwa makombora mawili ya masafa mafupi. Kauli hii inasadifiana na ziara ya mwakilishi maalum wa Marekani katika suala la Korea Kaskazini mjini Seoul. Raia mmoja wa Uingereza aliyepatikana na hatia ya kuwa na vifaa vya kutengeneza bomu nchini Kenya amehukumiwa kifungo cha miaka 4 gerezani. Jermaine Grant anahusishwa na mshukiwa wa ugaidi na mke wa mlipuaji wa London miaka kadhaa iliyopita, Samantha Lewthwaite, anayejulikana kama mjane mzungu. Grant tayari anatumikia kifungo cha miaka 9 jela kwa kosa la ulaghai. Papa Francis ametangaza hatua mpya za kutoa taarifa kuhusu udhalilishaji wa kingono katika kanisa Katoliki. Kwa mara ya kwanza viongozi wa kanisa na maafisa wengine watalazimika kuweka bayana madai yote watakayoyasikia. Agizo hilo pia limeweka swala la kutoweka wazi taarifa katika ngazi mahsusi.
Kura zinaendelea kuhesabiwa baada ya uchaguzi mkuu nchini Afrika Kusini, huku maafisa wakisema kufikia leo saa 4 usiku asilimia 90 ya kura zilizokuwa zimepigwa zitakuwa zimehesabiwa. Kufikia sasa chama cha ANC kinaongoza kikifuatiwa na chama kikuu cha upinzani Democratic Alliance DA kwa asilimia 55 ya kura zilizohesabiwa, lakini kumekuwa na wasiwasi kuhusu uhalali wa uchaguzi wenyewe. Ferdinand Omondi yuko Johannesburg akifuatilia shughuli hii. Hali imekuwa vipi huko, Ferdinand?
Salim, kwa sasa mambo ni shwari na ANC inazidi kupata ushindi wake. Kwa sasa inaongoza kwa jumla ya 57 ya kura zilizohesabiwa. Nikiangalia katika mitambo iliyo nyuma yangu ambayo inapeperushwa kura moja kwa moja ni kwamba asilimia 61 za kura tayari zimeshahesabiwa, ni kama kura milioni 9.5, na chama cha ANC kinaongoza na jumla ya kura milioni 5.4 ikifuatwa na chama cha DA ambayo iko na kura milioni 2.1 ambayo ni kama asilimia 23 ya kura zote, kisha chama cha EFF kiko na kama laki 9.3 ya kura ambazo zimehesabiwa, ambayo kwa hakika ni kama asilimia 9 ya kura zote. Kwa hivyo ni kipiga hesabu ni kama asilimia 61 ya watu asilimia 67 ya asilimia 65 ya watu ambao walipiga kura, na inaonekana kwamba idadi ya watu ambao wanapiga kura Afrika Kusini inazidi kupungua. Miaka mitano iliyopita ilikuwa ni asilimia 73 ya watu waliopiga kura, na 2009 miaka 10 iliyopita ilikuwa ni asilimia 78. Na hivyo ndio vile matokeo ilivyo kwa sasa, na vile ulivyosema ni kwamba tume inahitaji kwamba inatarajia kwamba baada ya masaa mawili matatu watakuwa wamehesabu asilimia 90 ya uchaguzi.
Kabisa, kura na kuhesabu kura kwenda kwa kasi kweli kweli. Ferdinand, umegusia kuhusiana na swala la idadi ya wapiga kura kupungua. Nini hasa sababu?
Salim, iliweza kabla ya uchaguzi huu kuzuru maeneo kadhaa ya hapa Afrika Kusini, kuanzia mkoa wa North West hadi huku Johannesburg ambayo ni mkoa wa Gauteng ulio na mali zaidi hapa Afrika Kusini, na wengi wa vijana ambao nilisema nao walikuwa wanasema kwamba hawaridhishwi na jinsi wanasiasa wamekuwa wakiwaahidi, na ukawa sio kuahidiwa bali ni kuhadaiwa. Kwa hivyo walisema ili kuonyesha kwamba hawaridhishwi na swala hili, wengi wao walisema hawatopiga kura. Na pia katika taarifa zetu kutoka kwa wenzetu ni kwamba kulikuwa pia na wazee ambao walisema kwamba kila wanapopiga kura ni kuambiwa tu haya na yale, kisha hawaridhiki. Swala lingine pia ambalo liko hapa Afrika Kusini ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaipenda sana ANC, lakini kwa sababu hawaamini vile vyama vingine, kwa vile ANC imewakosea sana kwa shutuma za ufisadi na uporaji wa mali na ukosefu wa kazi, wanasema badala ya kupigia chama ambacho hakipendi, basi hao hawatapiga kura kamwe. Na ndio sababu na kwamba watu wengi zaidi ambao wanazidi ghadhabishwa na jinsi hali ya Afrika Kusini inaendelea, wanasema basi badala ya kupiga kura heri wakae nyumbani tu na kutazama wengine wakifanya uamuzi kwa niaba yao.
Ferdinand Omondi moja kwa moja ukizungumza nasi kutoka Pretoria, asante sana, na matokeo yatakapokamilika kabisa, bila shaka yote utayapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kamati ya mahakama ya Marekani imepiga kura ya kutokuwa na imani na mwanasheria mkuu wa Rais Donald Trump William Barr kwa kushindwa kuachia nakala kamili ambayo haijaficha chochote katika ripoti ya Mueller dhidi ya maingiliano ya Urusi katika uchaguzi wa mwaka 2016. Matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu nchini Afrika Kusini yanaonyesha chama cha ANC kinaongoza kwa kura huku kikitarajia kushinda kwa zaidi ya asilimia 54. Rais Cyril Ramaphosa bado anatumai kupata kura zaidi hata baada ya kukubali kwamba chama chake kimepoteza mwelekeo. Hii leo Watanzania wamemzika nguli katika tasnia ya habari Dr. Reginald Mengi aliyefariki dunia tarehe 2 mwezi huu akiwa Dubai. Marehemu alikuwa mmiliki wa vyombo vingi vya habari nchini Tanzania na mfanyabiashara maarufu katika nyanja mbalimbali. Alitambuliwa pia kwa kujihusisha sana na miradi ya kusaidia jamii moja kwa moja. Mamia ya watu wamepanga misururu mirefu ili kujumuika katika mazishi ya marehemu Mengi yaliyofanyika Machame mkoani Kilimanjaro. Dr. Mengi amekufa akiwa na umri wa miaka 75, ameacha mjane na watoto wanne.
Kiongozi wetu Dr.
Reverend Abraham Mengi. Tunawashukuru sana waombolezaji.
Baadhi ya watu waliohudhuria mazishi hayo wamezungumza nasi na wamemkumbuka Dr. Mengi.
Tuchukue umaarufu wa mzee alioufanya. Alikuwa mpambanaji. Sisi kama vijana tunatakiwa tupambanie kweli, yani tupambane, tuige mfano wa huyu mzee wetu.
Tulikuwa tunafanya kazi kwa kujiamini kwamba tuko na baba, tuko na bosi, sio tajiri tu wa hela, lakini alikuwa tajiri wa moyo.
Karne hii ya sasa nakataa, hamna mtu atakayetokea kama Mengi.
Watu hao wakimkumbuka Dr. Reginald Mengi. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kimevitaka vyombo vya usalama nchini humo kutoa taarifa kuhusu mwanachama wake Mdude Nyagali alipatikana usiku wa kuamkia leo baada ya kutekwa kwa siku 5. Mdude amedai kuwa alitekwa, kuteswa na kisha kupatikana ametupwa eneo moja mkoani Mbeya, huku hali yake ikiwa mbaya. Chadema inadai kutekwa kwake kunahusiana na harakati zake za ukosoaji mkali wa serikali. Awali, mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi, uenezi na mambo ya nje wa chama hicho John Mrema alizungumza na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam.
Tunasema alitekwa kwa sababu ya itikadi yake, tunasema ndio, lakini sio itikadi yake tu. Mdude tangu mwaka 2016 amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya awamu ya 5 kwenye mtandao wa kijamii. Ameandika sana. Kila jambo linapotokea, tweet yake ya mwisho ilikuwa juzi Ijumaa.
Ni Mrema huyo. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Leonard Mubali amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa taarifa hii na tunaungana naye akiwa katika studio zetu za Mikocheni mjini Dar es Salaam. Mubali, mpaka sasa kuna taarifa gani kutoka katika vyombo vya usalama kuhusiana na kutoweka na kupatikana kwa mfuasi huyu wa Chadema?
Salim, ni kwamba tayari polisi wamekwisha kusema. Tumezungumza na kamanda wa polisi mkoani Songwe, George Kyando, amesema kwamba tayari leo hii wamekwisha kuhojiana na Mdude ambaye amelazwa akiendelea kupata matibabu pale Mbeya katika hospitali ya rufaa, na wamepata maelezo kwa kina na wanataraji kuyatoa hayo maelezo hapo kesho.
Chadema wanasema nini hasa ambacho kimesababisha Mdude kuweza kutekwa kama wanavyodai?
Chadema moja kwa moja wamesema moja kwa moja wanajua ni kwa sababu ya harakati za Mdude katika mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mkosoaji huyu Mdude, Salim, kupitia mitandao ya kijamii, ambapo ukiangalia huko ndiko amekuwa akijaribu kutoa kauli zinazokosoa serikali, lakini baadhi ya wachunguzi wa mambo wakitathmini hata lugha anayotumia kwamba lugha ya Mdude imekuwa kali kidogo.
Naam. Na nini kinafuata sasa, Mubali?
Kinachofuata sasa hivi itatolewa hiyo taarifa ya Mdude, lakini kuna mashtaka ambayo alikwisha kufunguliwa awali, lakini wakati huo huo wanasheria wa Chadema wamefungua mashtaka ambayo wao wamewashtaki wakuu wa usalama wakidai kwamba hawajawajibika vilivyo kutokana na hayo yanayotokea. Hayo ni mashtaka, lakini wakati huo huo Mdude yeye ataendelea kupata matibabu.
Naam. Mdude amekuwa akiendesha harakati zake kupitia mitandao ya kijamii. Siasa za Tanzania zina ushawishi kiasi gani katika mitandao ya kijamii?
Salim, sasa hivi siasa za Tanzania ama harakati nyinginezo zimehamia katika mtandao, ambapo ukiangalia taarifa ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania ya mpaka mwaka 2017 wanasema kwamba takriban watu milioni 23 wapo katika, wanatumia internet, wamehamia huko, ambao hao ni sawa na asilimia 45 ya Watanzania wote. Kwa hiyo si haba, harakati zimehamia huko. Naona ndio maana hata Mdude akaona ahamie huko. Majukwani siasa zinaanza kupungua, vijembe na kuvuta ni kuvute za kisiasa zimehamia huko, Salim.
Na bila shaka kwa sababu mwakani kuna uchaguzi, sio?
Hakika tifu zote hizi nyinginezo nyingi zinahusishwa na mbio hizo za kuelekea mwakani.
Na asante sana Leonard Mubali ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Mikocheni mjini Dar es Salaam. Asante sana kwa tathmini hiyo. Naam, Korea Kusini ina mojawapo ya tasnia zinazokuwa kwa haraka za mchezo wa kompyuta duniani. Zaidi ya nusu ya watu nchini humo hucheza michezo hiyo, na wakati hawachezi wanawatazama watu wakicheza katika matamasha ambapo wachezaji wa kulipwa wanashindania kupata zawadi nyingi kubwa. Lakini ukuaji huo wa haraka na tasnia hiyo unakuja na matatizo yake yenyewe. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Nchini Korea Kusini, watoto wengi hawataki kuwa nyota wa michezo, bali wanataka kuwa watu wa kulipwa wanaocheza michezo ya video. Wanafanya mazoezi kwa saa kadhaa katika vyumba vinavyojulikana kama PC bands. Mashindano ni magumu sana kiasi ambacho hakuna muda wa kupumzika kula chakula cha mchana. Mahala hapa wewe ni mpiganaji, shujaa, mshindi, lakini kuna athari hasa kwa kizazi hiki kipya kinachocheza michezo hii. Vijana hawa ni wachache tu miongoni mwa mamia waliowajibika kupewa matibabu ya kuachisha hamu yao kubwa ya dijitali. Hamu yao hiyo ilizidi kuwa ya mazoea sugu.
Nilijaribu kuacha mimi mwenyewe, lakini marafiki zangu waliendelea kunishawishi nirejee kwenye zoezi hili. Nilipokuwa nikicheza michezo, masaa na masaa yalipita. Kwa hiyo ndipo nilipohisi nilikuwa na mazoea sugu. Nilihisi mtu angelinisaidia.
Wanafundishwa kuwatunza wengineo na kupelekwa nyumba ya mapumziko. Shabaha ni kuwasaidia kuingiliana na dunia halisi, kuendeleza uhusiano na watu kabla ya dalili zao kuwa mbaya zaidi. Choi aliletwa na polisi katika hospitali hii maalumu baada ya kukaa saa 96 akicheza katika kompyuta ya bank. Amekuwa akitibiwa na madaktari kwa wiki kadhaa.
Nilishindwa mara nyingi, makosa mengi, siwezi kutekeleza ahadi yangu.
Lakini mkuu mmoja wa shule anaamini jawabu sio kuzuia uchezaji michezo, bali kuihimiza.
Kila mtu anatuona sisi ni tatizo la uchezaji michezo hii, lakini ukiangalia mbele, watoto wote wana kipaji. Kama utaimarisha kipaji hicho na kuwafanya wafikirie zaidi, nafikiri watoto wanaonyesha dalili za kuwa na kipaji.
Kitendawili cha Korea Kusini ni kuwa tasnia yake ya michezo ya video ni mojawapo kubwa kabisa duniani kote, yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 5 na inazidi kukua kwa haraka. Lakini nchi hii pia inawekeza mabilioni ya dola ili kuhakikisha haipotezi kizazi kimoja njiani. Chama Omari Matata, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, Waafrika wawili kukutana Ulaya katika fainali ya kutafuta klabu bingwa Ulaya baada ya timu mbili za England kuingia katika fainali hiyo, Liverpool na Spurs. Na kuna habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, tukutane baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo. Tottenham Hotspur ya hapa London jana imefanya maajabu mengine kama walivyofanya Liverpool juzi. Spurs waliweza kubadili matokeo na kuingia fainali ya klabu bingwa Ulaya kwa kuichapa Ajax Amsterdam kwa mabao 3-2. Zuhra Yunus anatuarifu zaidi kutoka London.
Ulikuwa usiku mwingine tena wa kindumbwendumbwe. Tottenham wameingia fainali ya kwanza kusaka klabu bingwa Ulaya baada ya kushinda mchezo dhidi ya Ajax. Lucas Moura alipachika bao la ushindi katika dakika ya mwisho ya mchezo. Hadi mapumziko walikuwa wamefungwa jumla ya mabao 3-0. Lucas Moura, mchezaji huyu kutoka Brazil, alipachika hat-trick.
Walisema hatutatoka kwenye ngazi ya makundi, walisema hatutawafunga Dortmund. Tumeweza na sasa ni zamu ya Liverpool.
Tulipofungwa 2-2 nilijua tutashinda tu. Nikamwambia binti yangu tutashinda tu. Nilisema tutapata goli muda gani?
Dakika ya 90. Alisema tunahitaji goli dakika ya 90 na tukafanya nini? Dakika ya 96.
Fainali ya klabu bingwa Ulaya itakuwa ya kwanza kwa Mauricio Pochettino na amewamwagia sifa wachezaji wake.
I think they are superheroes.
Nadhani ni majemedari, lakini kuifikisha klabu kwenye fainali ya Ulaya nadhani ni karibu sawa na maajabu.
Very close to a miracle.
Hii ni mara ya pili tu kwa timu mbili kutoka hapa England kucheza fainali ya kusaka klabu bingwa Ulaya. Tottenham sasa watakutana na Liverpool ya Jurgen Klopp kwenye fainali Juni mosi mjini Madrid. Zuhra Yunus, BBC.
Na nusu fainali ya ligi ya Europa duru ya pili inachezwa usiku huu. Kuna timu mbili kutoka hapa England na iwapo zitashinda, Europa nayo itakuwa kama Champions League.
Arsenal wako ugenini wakiwa wanaongoza kwa magoli 3. Alexandre Lacazette alipachika mawili huku mchezaji wa kimataifa wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang akifunga moja kwenye dimba la Emirates wiki iliyopita. Ushindi huo hata hivyo ulifuatiwa na sare dhidi ya Brighton kwenye mchezo wa ligi, matokeo ambayo huenda akaifanya Arsenal lazima ishinde ligi ya Europa ili iweze kufuzu kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Valencia wanaowakaribisha washika bunduki wa London wana bao moja la ugenini kibindoni. Mchezo wao wa kupiga jaramba walitoa kisago cha mabao 6 dhidi ya Huesca siku ya Jumapili. Valencia watataka kuutumia vyema uwanja wa nyumbani na hilo linaweza kuwapa Arsenal mwanya pengine. Hapa London usiku huu kwenye dimba la Stamford Bridge, Chelsea wanawakaribisha Eintracht Frankfurt ya Ujerumani. Chelsea wanasaka kombe la kwanza chini ya Maurizio Sarri. Katika mchezo wa awali, Chelsea walilazimisha sare ya bao moja baada ya Pedro kusawazisha goli la Luka Jovic. Chelsea wamejihakikishia kucheza Ulaya msimu ujao na bila shaka wataelekeza nguvu zao zote kwenye kombe hili. Na Chelsea wanakutana na vijana hawa kutoka Ujerumani. Frankfurt wameshangaza wengi msimu huu na wapo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Bundesliga na wana nafasi kubwa ya kujihakikishia kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Frankfurt wamekuwa na kiwango kizuri wanapocheza ugenini na hivyo Chelsea watalazimika kuwa macho nao. Naam, na katika tennis, mchezaji namba 1 duniani kwa upande wa wanawake Naomi Osaka ametolewa na Belinda Bencic kwa kuingia na ameweza kuingia Bencic kuingia fainali ya michuano ya Madrid Open. Osaka kutoka Japan aliongoza katika seti ya mwisho huku yeye ndiye akiwa analisha mipira, lakini Bencic alitengua na kushinda kwa seti 3-6, 6-2 na 7-5. Bencic ambaye ni namba 8 duniani aliokoa points 12 na kupata ushindi wa pili dhidi ya Osaka kwa mwaka huu. Bencic sasa atakutana na mchezaji namba 3 duniani Simona Halep. Mwisho wa habari za michezo. Na tuangalie sasa, tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na msiba mkubwa huo Tanzania. George Saif wa Mtwara anasema kwamba pumzika Dr. Reginald Mengi, tutakumbuka daima kwa msaada mkubwa kwa watu wa hali na mali. Manuel ya Mungu wa Fizi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema dunia sote ni wapitaji, Mengi ametutangulia, wengine tuko nyuma yake. Na Peter Chagaboy wa Dar es Salaam anasema maneno machache, alikuwa mtu wa watu. Naam, na pia unaweza kuendeleza kutoa pole zako katika mitandao yetu ya kijamii. Naam, habari zaidi unaweza kuzipata kupitia ukurasa wetu wa bbc.com kwa Swahili, ambapo utapata habari mbalimbali. Hali kadhalika matangazo yetu ya radio na ya TV yanapatikana hapo. Hali kadhalika tuko pia kwenye Twitter, Facebook, hali kadhalika pia tupo kwenye Instagram. Kwa muktasari, kabla sijaondoka, ni kuwa kamati ya mahakama ya Marekani imepiga kura ya kutokuwa na imani na mwanasheria mkuu wa Rais Donald Trump William Barr kwa kushindwa kuachia nakala kamili ambayo haijafichwa chochote. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.